Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lini umewahi kukaa ukasema mimi ninaombea shule anayosoma mtoto wangu? Ila utamuombea mtoto akienda shuleni afaulu. Je, yale maeneo nani ambaye anayaombea? Unajua nini kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnasikiaga stori za watoto wanaanguka shule?
Stories, children collapsing at school.
Lini mlisema sisi kwa sababu sisi ni watu wa Iringa, kwa hiyo tunaanza operation ya maombi kuzunguka shule zote za mkoa, kila Jumamosi tunafanya maombi?
Have you ever said that since we are people let us operation of prayer to go to all schools in this area every Saturday. Let's pray for them.
Hicho kitu hakipo kwa Wakristo, ila kwa upande wetu, mimi kwa upande wale wengine na uhakika kipo na kinafanya kazi, na ndio maana tunaona matokeo.
That thing is not there. For the Christians, but the other people on the other side. And it's operating. And that's why you see the results.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mnisikilize, nataka nikazie hapo kwenye shuleni.
Now listen to me.
Kuna kitu nimesikia iko hivi:
I want to emphasize here about the schools. It's like this.
mtu yoyote akijenga nyumba kabla hajakaa atahitaji msaada wa kiroho,
Anybody, when he builds a house, before he has lived in there, he needs spiritual assistance.
iwe ni kwa Mungu au kwa wale wengine, ila lazima ahitaji msaada wa kiroho.
If it's from God or from the other. But you must need spiritual assistance.
Mmenisikia nilichosema?
Have you heard what I've said?
Umewahi kujiuliza
Have you ever asked yourself,
shule uliyopeleka mtoto wako wakati wanahitaji msaada wa kiroho walimuita nani?
the school you have taken your child, why they need spiritual assistance, who did they call?
Na wewe ndio umesoma hapo labda.
And it's possible you also schooled.
Ndio maana ndoto za shule hazikati. Usione hivi.
Don't see that way.
Hawasemi tu.
You just don't you dream about your school all the time.
Ndoto za shule hazikati. Kwa nini? Kila ukianza kuombea jambo lako la uchumi, Mungu anakuonyesha shuleni.
You start praying for the thing of your finances, God is showing you your school.
Kwa hiyo chanzo ni shuleni.
So the source is your school.
Ukiingia kuombea ndoa, ghafla umeota shuleni.
You start to pray for your marriage. You have prayed, you have dreamt about your school.
Ukiacha kuombea ndoa huoni shule.
When you stop praying for your marriage, you stop dreaming about the school.
Kwa hiyo Mungu anajaribu kukuonyesha chanzo kipo kule.
God is trying to show you the source is there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ukikata kuomba, kwa sababu nimesema hivi, maombi huwa yanakufungulia kupata taarifa juu ya jambo unaloombea.
So you stop praying. Because I said this. Prayer normally open door to get information of what you're praying for.
Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maombi yakikata juu ya hilo eneo na taarifa za hilo eneo nazo zinakata.
So you start praying about the area. So the information in that area, they also disconnect.
Kwa hiyo ukianza kuombea jambo ambalo linahusiana kilichoshikiliwa kipo shuleni, maana Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba kule ndio chanzo.
So you start praying for something. In relation to the source of school, God is trying to show you that there is the source.
Sasa watu wengi kwa sababu kwenye kutafsiri ndoto wamekalili, wanajua roho za kuchelewesha.
Now many people, since we're here to interpret dreams, they have claimed it. There's no delay.
Na wanaingia kwenye maombi, ninavunja roho za kucheleweshwa, ninabomoa. Mungu anajaribu kuambia wewe, chanzo cha hiyo shida yako ni kule, sio roho za kucheleweshwa.
God is trying to tell you the source of that problem is there, not spirits of setbacks.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.